Ndugu zangu, nawapenda sana, ila kwa hii hali nilofikia siwezi kupona tena.
Usiongee hivyo kakaangu. Kuugua sio kufa kaka, na ndio maana sisi tuko hapa tunahangaikia uhai wako, alafu pia unaweka watoto katika hali mbaya. Utapona kakaangu.
Baba, ona watoto wako wote tupo hapa, yote kwa sababu ya upendo wetu kwako. Sasa ukifa utatuacha na nani baba? Baba wewe haufi. Baba unapona baba.
Mule chumbani kwangu kuna sanduku moja, mkilipata hilo ndo lina kila kitu changu, mali zangu zote, urithi wenu wote upo mule.
Familia inahuzunika, hatuwezi kusahau.
Wanangu, hili ndio sanduku lenye mali za urithi alilosema baba yenu kule hospitali, na mimi kama mkubwa ndo nastahili kusimamia hizi mali.
Shangazi, unasemaje wewe? Ni kitu ambacho hakiwezekani shangazi.
Nisikilizeni basi kwa makini. Hapo mlipo nyinyi nyote bado wadogo na wala hamstahili kusimamia hizi mali. Mimi ndiye ninastahili kusimamia hizi mali.
Hapana shangazi. Hapa unavyoonekana unataka kutudhulumu mali za baba yetu marehemu. Hapa hamna mtoto mdogo. Utasimamiaje wakati sisi tupo? Haiwezekani shangazi.
Sasa mtake mstake, mimi ndio nitakayesimamia hizi mali. Sasa sikilizeni, tuacheni sheria ifuate mkondo wake. Kati ya mimi na nyinyi tuone ni nani anastahili kusimamia hizi mali.
Na hili ndio briefcase ambalo alikuwa anahifadhi mali zake, sio?
Ndio hilo hilo.
Kwa naomba ruksa yenu basi niweze kulifungua ili kuona pengine kuna chochote ambacho alikiacha kwa ajili ya taarifa za warithi.
Haina shida, fungua tu.
Sawa. Umesema watoto ni hawa tu, hakuna watoto wengine?
Hakuna.
Sawa. Mnamfahamu huyu?
Hatumfahamu.
Huyu?
Huyo pia hatumfahamu.
Huyu?
Hapana.
Lakini pia kuna flash hapa. Mara nyingi hizi huwa zinatumikaga pia kama evidence kwa ajili ya kuweza kuhifadhi taarifa au kumbukumbu zozote. Labda ngoja niangalie kwenye mashine, pengine tunaweza tukapata kitu.
Ndugu zangu, poleni sana. Najua mna majonzi sana, na pia naelewa mpo hapa kwa ajili ya kujua kiundani kuhusu mali ambazo nimewaachia au urithi ambao nimewaachia. Kiufupi, hizo picha za wanawake ambazo umeziona kwenye hilo sanduku, huko ndipo mali zangu zilipoishia. Yaani kiufupi sijawaachia chochote. Yaani mimi nife niwachie mali zangu na kichaa. Nimeenjoy zote na wanawake hao. Shangazi, ushakuwa mtu mzima, unashindwa kwenda kutafuta hela kwa mume wako, unataka mali zangu. Sijaacha chochote. Nyinyi watoto mshakuwa watu wazima, wanawake mkaolewe, na nyinyi wa kiume mkatafute vya kwenu, kuisha habari yenu. Na nilitaka nisahau chengine, hii nyumba nilishachukulia mkopo nikaenda kuenjoy kwa wanawake. Yaani kiufupi nyumba inadaiwa. Hao sijaacha chochote. Mbwa nyinyi, pumbavu zenu.
Allah, Allah, Allah.